Amina mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi naitwa Eliudi Samueli. Ya, ni mchekeshaji. Nimekuja mkononi mwangu ninayo tuzo. Nimekuja kuirudisha. Ya. Nimekuja kumrudishia Mungu utukufu kwa sababu mimi ni maana halisi ya namna ambavyo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mwanadamu. Ya. Sasa hii tuzo ni ya Best Male Stand Up Comedian of the Year. Na sio tuzo tu, viliambatana na milioni 5 ambayo pesa hii kwa kweli itaingia kesho kwa walivyotuambia. Ni kwa nini niko hapa? Ndugu zangu, Mungu ni halisi kweli kweli. Na kama uko mahali hapa, wewe jua tu ni jambo la muda, lakini kila mtu atahudumiwa kwa nafasi yake. Na napendaga sana kurudisha kwa Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nikikaaga huwa sijielewi kwa nini namna hii. Sina nielewa vizuri. Ya, mimi inaweza kuwa sio bora, lakini mbele za Mungu ile favor ambayo Mungu ameweka kwangu ni kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Tuzo hii niwashukuru pia watumishi, baba zangu Pastor Sanbela na Pastor John. Tumepata baba. Niwashukuru pia Mama Sia na Mamiana kwa namna ambavyo wanafanya wakina baba wakitamka vitu vinatokea. Haleluya. Sasa nitasema kidogo niokoe muda, si ndio? Haya. Siku ya kwanza mnakumbuka nilikujaga kutoa ushuhuda hapa. Ile Jumapili niliyotoa ushuhuda, Jumapili inayofuata ndo waliniibia vitu. Kwa hiyo siku zote ushuhuda unaweza ukawa unafikiri huna cha kusema, ila ni kazi sana kuja mbele za Mungu kushuhudia, kwa sababu ndo njia tunaweza kumshinda shetani. Kwa hiyo mimi nashuhudia, najua raundi hii pale niliama. Kwa hiyo kusema wataniibia itakuwa ngumu, ila najua utukufu wa Mungu kwa ushindi huu. Kuna mtu na wewe unafanyaga vitu huko, Mungu akakuonekanie. Asanteni sana.
Amen. Labda unaweza ukamshauri nini ambaye ni comedian ama celebrity ama msanii ambaye yupo sasa hivi anakutazama popote pale duniani? Unamshauri nini kama kijana wewe ambaye umeona uhalisia wa Kristo ndani yako? Unamshauri nini?
Mimi na wale waimbaji wa zamani wakisema aliyeianzisha safari hii ndo ataimaliza. Kwa kama una uhakika unachofanya ni Mungu amekupa, acha yeye mwenyewe akupeleke anakotaka. Hivi vitu havina shortcut. Watu wakijaga kwangu wanasema siri ni nini? Nikiwaleta kanisani wanagonganaga na zile siku 5 za mfungo wanakimbia. Sasa hatuna namna nyingine zaidi ya kuhakikisha aliyetutoa ndo anayetuinua. Kwa kama ni kijana una kipaji chochote, sio tu comedy. Mimi nakwambia kabisa, Mungu sifa yake kubwa ni kuona wanaomtumainia wanainuka ili yeye apate utukufu. Yeah.
Mwakasege.
Mwanangu.
Ah, bure bure Mwakasege.
Hey, hongera sana mwanangu, hongera.
Asante sana, unaendeleaje?
Hey, hongera sana baba.
Asante. Ulisikia kama nimeshinda tuzo ile?
Walinipigia simu watu.
Wakina nani?
We, wapambe wako.
Ah.
Wamenipigia muda ule nimetoka msibani, nimetoka. Wakanipigia, bwana hongera mtoto, alinipigia na mchungaji wangu yule mwenyekiti wa jimbo la Mbozi.
Simu kutoka Mbozi ikisema kwamba kijana wako ameshinda.
Yule ndo anakupatia sana mchungaji Nzoa ambaye kwa Nzoa yuko. Hongera baba.
Kwa kweli. Asante sana. Nilisema kila mtu atalipwa kulingana na kazi.
Hongera sana, Mungu amekuonyeshea baba.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikulipe kiasi gani? Maana leo nilisema kila mtu atajitajia hela anayotaka. Si mlifanya promo, mliomba kura.
Uliomba kura.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi? Wewe.
Nataka 600,000.
Ila Mwakasege. 600,000 unataka kuhama Nzovwe ununue kiwanja.
Hapo utakuwa
Na kuzama katika dimbwi.
Lakini sisi tutakuwa umeniokoa mwanangu.
Hata tukuchoka ba Samuel.
Pole, hongera sana baba.
Asante sana.
Hongera sana. Ndio tunarudi sasa hivi.
Amina mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi naitwa Eliudi Samueli. Ya, ni mchekeshaji. Nimekuja mkononi mwangu ninayo tuzo. Nimekuja kuirudisha. Ya. Nimekuja kumrudishia Mungu utukufu kwa sababu mimi ni maana halisi ya namna ambavyo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mwanadamu. Ya. Sasa hii tuzo ni ya Best Male Stand Up Comedian of the Year. Na sio tuzo tu, viliambatana na milioni 5 ambayo pesa hii kwa kweli itaingia kesho kwa walivyotuambia. Ni kwa nini niko hapa? Ndugu zangu, Mungu ni halisi kweli kweli. Na kama uko mahali hapa, wewe jua tu ni jambo la muda, lakini kila mtu atahudumiwa kwa nafasi yake. Na napendaga sana kurudisha kwa Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nikikaaga huwa sijielewi kwa nini namna hii. Sina nielewa vizuri. Ya, mimi inaweza kuwa sio bora, lakini mbele za Mungu ile favor ambayo Mungu ameweka kwangu ni kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Tuzo hii niwashukuru pia watumishi, baba zangu Pastor Sanbela na Pastor John. Tumepata baba. Niwashukuru pia Mama Sia na Mamiana kwa namna ambavyo wanafanya wakina baba wakitamka vitu vinatokea. Haleluya. Sasa nitasema kidogo niokoe muda, si ndio? Haya. Siku ya kwanza mnakumbuka nilikujaga kutoa ushuhuda hapa. Ile Jumapili niliyotoa ushuhuda, Jumapili inayofuata ndo waliniibia vitu. Kwa hiyo siku zote ushuhuda unaweza ukawa unafikiri huna cha kusema, ila ni kazi sana kuja mbele za Mungu kushuhudia, kwa sababu ndo njia tunaweza kumshinda shetani. Kwa hiyo mimi nashuhudia, najua raundi hii pale niliama. Kwa hiyo kusema wataniibia itakuwa ngumu, ila najua utukufu wa Mungu kwa ushindi huu. Kuna mtu na wewe unafanyaga vitu huko, Mungu akakuonekanie. Asanteni sana.
Amen. Labda unaweza ukamshauri nini ambaye ni comedian ama celebrity ama msanii ambaye yupo sasa hivi anakutazama popote pale duniani? Unamshauri nini kama kijana wewe ambaye umeona uhalisia wa Kristo ndani yako? Unamshauri nini?
Mimi na wale waimbaji wa zamani wakisema aliyeianzisha safari hii ndo ataimaliza. Kwa kama una uhakika unachofanya ni Mungu amekupa, acha yeye mwenyewe akupeleke anakotaka. Hivi vitu havina shortcut. Watu wakijaga kwangu wanasema siri ni nini? Nikiwaleta kanisani wanagonganaga na zile siku 5 za mfungo wanakimbia. Sasa hatuna namna nyingine zaidi ya kuhakikisha aliyetutoa ndo anayetuinua. Kwa kama ni kijana una kipaji chochote, sio tu comedy. Mimi nakwambia kabisa, Mungu sifa yake kubwa ni kuona wanaomtumainia wanainuka.